Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana lisifiwe, litukuzwe, lishangiliwe, lipigiwe makofi na kila aliye hai katika jina la Yesu. Nakukaribisha katika jina la Yesu Kristo katika kipindi chako hiki unachokipenda sana, na sio kipindi kingine bali ni kipindi cha Bado Liko Tumaini. Kipindi hiki cha Bado Liko Tumaini kinakujia moja kwa moja kutoka Marekani ya Kaskazini na kinakufikia moja kwa moja hapo kwenye screen yako, kama unaangalia kwenye simu au kwenye television, mahali popote, Mungu anakufikishia ujumbe kupitia Nezam International Media. Na napenda kushukuru sana GOG, asante sana kwa kusaidia kuweka mitambo sawasawa. Mungu akubariki sana kwa baraka zote za mwilini na zote za rohoni katika jina la Yesu. Mpenzi msikilizaji, ninakukaribisha kwenye hichi kipindi nikikutia wivu ya kwamba kipindi hiki kinakujia bure, na wewe ninakusihi katika jina la Yesu, baada ya kukitazama shirikisha na watu wengine. Kama unakiona kwenye mtandao wa Facebook, WhatsApp, Telegram, mtandao wowote, hebu watumie na marafiki wako wengi. Ninajua kwamba wengi wanapenda kusikiliza kipindi hiki, kipindi kinachokuinua, kinachokutia moyo na kukwambia usikate tamaa, usichoke, usiseme basi inatosha. Huna haja ya kujiua, huna haja ya kukimbia, huna haja ya kutetemeka. Hapana, huna haja ya kuogopa, huna haja ya kufadhaika, kwa maana tunaye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu zote na uwezo wote na mamlaka yote. Ndiye Mungu wetu anayefanya mambo yasiyowezekana yakawezekana. Huyo ndiye Mungu tunayemwamini, ndio Mungu tunayemtegemea, ambaye anakwambia usikate tamaa, bado liko tumaini. Hebu tulia tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya kutupa nafasi nyingine ya kukaa pamoja kusikiliza ujumbe unaotoka kwako. Naomba unene nami na unene na mpendwa msikilizaji wangu huyu, na ujumbe uliokusudia kwa ajili yake uuseme wewe. Jambo lililokusudia kutenda katika mwili wake, nafsi yake na akili yake, tenda wewe. Mwisho wa kipindi hiki, sifa zote, heshima na utukufu tutakurudishia wewe na wewe peke yako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, na watu wote tuseme amen. Mpendwa msikilizaji, ninakukumbusha yale mambo manne muhimu ambayo sitaki kuyasahau. Kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza au mara yako nyingine, lakini kukumbusha tu ya kwamba wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Wewe sio ovyo, wewe sio takataka, ni wa thamani sana mbele za Mungu. Jambo la pili, wewe Mungu anakuheshimu kama unamtumikia Yesu kwa uaminifu, unampenda, unamwamini. Biblia inasema kwamba Baba, yani Mungu atakuheshimu. Maana yake wewe ni mheshimiwa, na anayekuheshimu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo, vinavyoonekana na visivyoonekana. Jambo la tatu, wewe unapendwa, unapendwa kwa upendo wa milele na Mungu. Mungu alikupenda mpaka akamtoa Yesu Kristo kufa pale msalabani kwa ajili yako. Na nataka nikwambie hakuna pendo lililo kuu kama hili, ya kwamba mtu anautoa uhai wake kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Nikwambie tu, ukipendwa pendeka. Jambo la mwisho, wewe ni mteule, umeteuliwa na Mungu kwa kusudi maalum, kwa mpango maalum. Ndio maana uko duniani. Hauko duniani kwa bahati mbaya, hapana. Uko hapa kwa mpango wa Mungu. Tafuta kusudi la Mungu na mpango wa Mungu, ishi kwa mpango wa Mungu na kwa kusudi la Mungu. Haleluya. Sasa kwa wale ambao tumeendelea kufuatilia kipindi hiki, tumekuwa na mfululizo wa vipindi vitatu vinavyojiuliza swali, ushahidi ya kama wewe unaye Roho Mtakatifu ndani yako. Ushahidi. Je, kuna ushahidi wowote unaoonyesha kwamba ndani yako kuna Roho Mtakatifu? Na tumetazama neno kutoka kitabu cha Wagalatia, Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 na 23. Ndio tunaona ushahidi au thibitisho au dhihirisho ya kwamba wewe una Roho Mtakatifu ndani yako. Katika maneno haya anasema hivi: lakini tunda la Roho. Neno lakini linaanza kwa sababu aliyeandika ametaja kwanza matunda ya mwili, matunda au matendo ya mwili. Anataja hayo matunda yanayoonekana, kitu kinachoonekana, lakini katika mwili anaita matendo ya mwili, lakini anadhihirika nje. Ametaja matendo ya mwili 17, halafu anataja tunda la Roho na anataja mambo 9, na nitasoma mstari wa 22 na 23 wa kitabu cha Wagalatia mlango wa 5. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Na anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa wale ambao hatukuweza kuwa pamoja tangu mwanzoni, nilisema hili ni tunda la Roho. Maana yake linaasilishwa na Mungu, linaanzishwa na Mungu, linamiminwa ndani yetu na Mungu mwenyewe. Maana yake Mungu anamimina tabia yake, na hii tabia ya Mungu ikimiminwa ndani yetu, na inaimiminwa ndani yetu kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anapoingia ndani yetu, anamimina, anaweka, anaumba, anazaa ile tabia yake ndani yetu. Sasa tunda la Roho ni udhihirisho, ni uthibitisho wa kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, kwa sababu tunda la Roho haliwezi kuzaliwa kwa nguvu zetu, akili zetu, mbinu zetu, ujanja wetu. Hapana, sheria zetu, linazaliwa na Mungu, halafu ndio linaonekana nje. Tulisema tunda la Roho ni la lazima kwa kila Mkristo, na hapa hasemi matunda ya Roho, anasema tunda la Roho. Kwa hiyo haya mambo tisa yote yako ndani ya hilo tunda, kama tunavyomenya chungwa, na ndani ya chungwa kuna zile slice ndogo ndogo ndani, ndipo inavyoonekana tunda, inaitwa chungwa, lakini ndani kuna vile vipande vipande. Na tunaposema tunda la Roho, manake hili tunda ni moja, na ndani kuna hivyo vipande, kuna hivyo vipande vya upendo na furaha na amani na uvumilivu na utu wema na fadhili na uaminifu na upole na kiasi. Vyote tisa viko ndani ya tunda moja. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mimi nina upendo tu lakini sina amani, na uvumilivu tu lakini sina kiasi, nina upole tu lakini mimi si mwaminifu. Hapana, tunda ni moja. Na tuliangalia mambo machache ya mkazo katika hili jambo la tunda, kwamba tunda ni uthibitisho, ni ushahidi ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Wapendwa, tuna karama za Roho Mtakatifu katika kitabu cha katika Agano Jipya, sio la Kale. Agano Jipya kumetajwa karama za Roho Mtakatifu kama 21 hivi, zimetajwa kwa majina, lakini nataka nikwambie hizo sio uthibitisho na udhihirisho ya kwamba Roho Mtakatifu amemiminwa ndani yako. Na hiyo utanishangaa kidogo, kwa sababu hizi karama unapewa ili uweze kuzitumia, na unatumia hizi karama hata ukiwa mara nyingine, hata kama bado hujatembea katika maisha ya utakatifu na usafi, bado hizo karama unaweza kuzitumia. Lakini tunda ni tabia ya Mungu ndani yako. Tuko pamoja? Kwa hiyo nataka uangalie hili jambo kwa msingi sana. Wapendwa, tumeongea habari ya karama chache, nani sehemu chache ya tunda la Roho. Tumeongea habari ya upendo tayari, furaha tayari, amani tayari, uvumilivu. Leo niongee kidogo juu ya utu wema na fadhili, na kama tutapata nafasi katika kipindi kijacho tutaendelea kuangalia mambo mengine machache. Neno utu wema mara nyingine ni gumu hata kulifafanua. Wa Kizungu wanasema ni gentleness, kindness, goodness. Yani halina neno moja, kwa sababu hii ni tabia, ni tabia au maadili ya mtu ambaye ana sifa mbalimbali. Kwa hiyo haiongei tu habari ya kasifa kamoja. Hii ni tabia, ni maisha. Tunaposema huyu mtu ana utu wema, ni maisha yake yote yaliyojaa maadili mema ambayo watu wanayatazama. Inawezekana katika hayo maadili mema sio yanamhusu yeye, yanahusu watu wengine. Maana yake anajali mambo ya watu wengine. Mtu tunasema huyu mtu ana utu wema, anajali mambo ya watu wengine, anahusika na mambo ya watu wengine, anasaidia watu wengine, ni mkarimu huyu, anajenga urafiki na uhusiano mzuri na watu wengine, sio watu wa dini yake tu na kabila lake na rangi yake, hapana, watu wote. Kwa hiyo tunasema huyu ni mtu mwema, lakini kwa watu wote. Na huu ndio kitu tunachotaka kukaza hapa. Kuna watu wanaotendeana mema wao kwa wao, kwamba alinifanyia hivi na mimi namfanyia kitu kizuri, kwa sababu alinitembelea na mimi nitamtembelea, alinichangia fedha na mimi namchangia fedha. Sio hicho kitu tunachosema. Utu wema unakwenda mbali zaidi, unakwenda mbali hata kwa adui, kwa mtu usiyemjua, kwa mtu asiye rangi yako, kwa mtu asiye kabila lako, kwa mtu asiye wa nchi yako. Utu wema unakwenda mpaka huko. Na jambo linalojenga huu utu wema ni upendo, maanake kuna tabia ya upendo. Katika kitabu cha Wafilipi mlango wa pili, Wafilipi mlango wa pili na mstari wa 3 anasema kila mtu, kila mtu, maanake kila mtu, na tunaongea habari ya hii utu wema, kila mtu na amhesabu. Maana yake sio amhesabu tu, amfikiri mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Kwa hiyo utu wema ni ule kumtanguliza mtu mwingine kwamba huyu ni bora kuliko mimi, hata kama mimi nimesoma kuliko yeye, lakini huyu ni bora, namtanguliza, ninamfikiri, ninamuwaza, ninamweka kwenye ile nafasi ya kwanza kwamba huyu ni bora. Hatuwezi kusema huyu hajasoma kwa hiyo sio bora, huyu hana fedha kwa hiyo sio bora, huyu sio kabila langu kwa hiyo sio bora, sio dini yako. Hapana, bora inakwenda kwa kila mmoja. Mstari wa 4 anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Maana yake kuna watu wanaojiangalia wao wenyewe tu. Kwa Kiingereza kuna utani unaosema I, me, I and myself. I, me and myself. Inategemea inapoanza. Lakini kuna mtu anayejifikiria yeye mwenyewe tu, kila kitu anavutia kwako. Anasema bali aangalie mambo ya wengine. Utu wema unaangalia mambo ya wengine. Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 na mstari wa 24. Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 24 anasema mtu asitafute, to seek, usitafute, usifanye bidii kutafuta faida yako mwenyewe. Hapa anasema kuna watu wanaotafuta faida yake tu. Na unamwambia twende tukafanye, nitapata nini? Nitapata nini? Kila wakati anafikiri habari zake. Niende kwa huyo mtu nitapata nini? Nimsaidie nitapata nini? Hataki kufanya kwa sababu kila wakati anataka apate kitu yeye. Kuna wakati Petro aliwahi kuingiwa na roho kama hiyo. Akamwambia Yesu, tumeacha vitu vyote, tutapata nini? Kupata nini? Nataka kupata faida, nataka kuinuliwa, nataka kuheshimiwa, nataka nipate fedha, nataka, nataka, nataka. Sasa utu wema hausemi tu mimi nataka, bali ninawaza juu ya mtu mwingine apate, afanikiwe, ainuliwe, afaulu, apate watoto, apate nyumba nzuri, apate gari jingine, pikipiki nyingine, baiskeli nyingine, ajenge nyumba nyingine, afanikiwe kwenye kazi zake. Ndio utu wema. Tunataka kuwaza mambo ya watu wengine, kuwatanguliza watu wengine. Unajua kuna mfano mzuri sana wa yule Msamaria mwema, tunamuita Msamaria mwema. Hebu nisome kidogo katika kitabu cha Luka. Luka mlango wa 10. Nianze mstari wa 30. Tunajua habari hizi sana. Anasema Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka, alikuwa anauliza jirani yangu ni nani? Anasema mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, kutoka Yerusalemu mji mtakatifu anakwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao. Kwa watu wamemkamata huyu, wamempiga, wamemvua nguo, wamemtia jeraha, wakamwacha aende kwao. Akasema wamemwacha karibu ya kufa. Nini kilichoendelea? Anasema kwa nasibu, kwa bahati nzuri, kuhani mmoja, huyu ni mtu wa dini, kuhani, mtu anayeombea watu, mtu anayetanguliza watu mbele za Bwana. Kuhani mmoja alishuka kwa njia ile. Tunategemea huyu afanye jambo jema kwa huyu mtu. Alipomwona alipita kando. Ndio, alikuwa na shughuli zake, amebanwa labda, anakwenda kuongoza ibada, akapita kando. Mstari wa 32, na Mlawi, lile kabila ambalo Mungu alisema wasipewe urithi au watakuwa watumishi wake, Mlawi vivyo hivyo akafika pale akamwona, akapita kando. Mstari wa 33, lakini, napenda hilo neno, lakini Msamaria, huyu Msamaria hakuwa Myahudi, hakuwa mtu aliyekuwa na Mungu wa Wayahudi. Anasema huyu Msamaria akawa anasafiri, akafika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia. Tunapotenda mambo mema kwa watu wengine au tendo jema, jambo la kwanza ni kuwahurumia watu wenye njaa, wenye shida, wenye matatizo, watu ambao wanahitaji msaada wetu katika jamii, kwenye nyumba zetu, majirani zetu, kwenye kanisa letu, kwenye nchi yetu. Watu wale tunawatazama, tunawahurumia, sio kwa hukumu. Huyu atakufa na shida yake, huyu atakufa na ujinga wake, atakufa na bangi zake, atakufa na chang'aa yake. Hatuangalii hivyo, tunawahurumia. Na hii ni changamoto kwetu viongozi wa dini, changamoto kwetu sisi viongozi ambao tunatawala nchi, ambao tunafika mahali tunawapendelea watu, tunaona shida ya watu, lakini hatutaki kuwasaidia kwa maana si wa dini yetu, si wa chama chetu, si wa dini, si wa nchi yetu. Tunawaonea, tunawadhulumu, tunawapiga, tunawafunga. Nataka nikumbushe tu viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama, tusionee watu na kuwatendea mabaya. Tunataka hii changamoto ya kutenda mambo mema iguse kila mmoja wetu. Sema amen. Najua hii si kitu kizuri sana kwa wengine. Mstari wa 34 anasema akamkaribia, akamfunga jeraha zake. Maana yake akahusika naye, hakumtumia, hakuweka dawa hapo chini, hapana, alishuka akamgusa. Wapendwa, kila msaada tunaotoa uwaguse watu wengine, uende kwa wale watu ambao wanateseka, wanaumia, waguse kwa pendo la Kristo. Akatia Anasema akavitia vile vijeraha vya huyu mtu, akavitia mafuta na divai, akambeba, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni. Angalia hizo hatua za kumtia dawa, ya kumbeba, ya kumweka juu ya mnyama wake, ya kumpeleka mpaka nyumba ya wageni. Mstari wa 35 anasema hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni. Maana yake alikaa pale, alikuwa na safari zake, lakini akabaki pale. Siku ya pili maana yake alikuwa pale pale, anaangalia asije akafa, asije akazidiwa. Kisha akaona hapana, huyu naweza nikamwacha hapa. Ndio akasema mtunze huyu, chochote utakachomgharamia zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Wapendwa, nataka hiki kitu kitukuse, ya kwamba lazima tuone sababu ya kugusa watu wengine kwa mahitaji yao. Tuende mahali walipo, penye dhiki yao, penye shida yao, tuweze kuwasaidia. Unajua Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 38 unaeleza tabia ya Yesu. Sasa utu wema ni tabia ya Yesu. Anasema habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta, alivyompaka mafuta. He was anointed for that. Alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema. Kazi njema, maana yake alikuwa anatenda mambo mema. Tunaongea habari ya utu wema. Yesu alikuwa anatenda mema kwa watu mbalimbali, na hapa anaendelea kufafanua, akaponya watu wote walioonewa na Ibilisi, maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nini kinachothibitisha kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi, yuko ndani yetu? Ni wakati tunapozunguka tukitenda mema. Na hapa ninaongea habari ya kutenda mema, sio kusema mema tu, kutenda mema. Bwana asifiwe. Nataka nikuulize, mangapi umetenda mema kwa watu? Watu wanaokuzunguka, watu ambao hawana ada ya kwenda shuleni, watu ambao hawana chakula nyumbani, watu ambao hawana nyumba, watu ambao wanapita kwenye dhiki na shida mbalimbali. Lakini hata watu wenye uwezo, kuna jambo ambalo ungeweza kutenda jema kwa ajili yao. Mara ngapi umetenda mambo mema? Mara ngapi umewacha watu kwenye dhiki yao na shida yao? Biblia inasema ukijua kutenda jema, usipotenda kwako wewe ni dhambi. Nafikiri ulikuwa hujui hilo neno. Kama unaweza kutenda jema, ukampa mtu kitu kikamuinua, kikamtia nguvu, kikampa afya, kikamsaidia kujua njia, kama ukitenda jema kwa huyu mtu, basi unapata thawabu. Lakini kama unajua kutenda jema, usipotenda hilo jema, kwako wewe ni dhambi, kama mwizi, kama mchawi, kama mwongo, kama chochote unachotaka kuita, wewe ni mwenye dhambi. Leo ninataka nikubidishe, nikuinue katika jina la Yesu. Anza kutenda mema kwa watu wengine. Alafu tuende kwenye neno la mwisho hapa ambalo nataka kuongea leo ni fadhili. Fadhili nao ni neno gumu kidogo neno gumu ambalo huwezi kulitafsiri moja kwa moja, linagusa utu wema. Na hapa tunaposema fadhili, tunagusa huruma, tunagusa wema. Kwa hiyo narudi tena kama utu wema. Kwa hiyo fadhili katika Agano la Kale limetajwa kama hesedi. Hesedi ni neema. Hesedi ni huruma, kama tunavyosema ni huruma ya Bwana kwamba hatuangamii. Hesedi ndio neno linalokuja. Kwa hiyo fadhili ni ile huruma, ule wema tunaowatendea watu wengine. Ndio maana nilipenda haya maneno mawili, utu wema na fadhili, viende pamoja, japo ni maneno yanakuwa kama tofauti kidogo. Katika kitabu cha Kutoka ambapo neno hili limetumika katika Kiebrania, katika kitabu cha Kutoka mlango wa 18 mstari wa 9, sikiliza maneno haya yanasema, Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wote. Wema wote hapa ni hesed, fadhili, wema wote Bwana aliyowatendea Israeli, kwa kuwa aliwaokoa mkononi mwa Wamisri. Kwa hiyo hawa waliteswa kule Misri, walikuwa watumwa kule Misri. Huruma ya Mungu, rehema za Mungu, wema wa Mungu, fadhili za Mungu zikawaondoa katika utumwa pasipo jeshi. Kwa mkono wa Mungu wakatolewa kwenye utumwa kupeleka kwenye nchi iliyojaa asali na maziwa. Nani alihusika kwenye hicho kitu? Ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe alituma njia yake, alituma mpango wake kwenda kuwaokoa. Hawakufanya chochote, walitangaziwa tu.
na wakaanza safari ya kwenda nchi ya ahadi. Kwa hiyo tunaposema fadhili, siku hizi watu wanatumia ufadhili kama mtu mwenye huruma anayemsaidia mtu mwenye shida. Sasa naomba uniombee nipate mfadhili wa kunisomesha, mfadhili wa kunilipia ada, mfadhili wa kunijengea. Maana yake mtu mwenye huruma, mtu mwenye moyo mwema anayeweza kufanya jambo la huruma kwangu. Ndio maana tunasema fadhili. Sasa wapendwa, tunapofikiri habari ya fadhili tunamwona Mungu kwanza. Katika Zaburi, napenda hii Zaburi ya 136, Zaburi ya 136. Ukipata nafasi isome yote. Kwa miaka mingi nyumbani kwangu tumekuwa tukiisoma hii Zaburi kila mwisho wa mwaka. Kila mwisho wa mwaka tumekuwa tukiisoma, lakini ni Zaburi ambayo unaweza ukaongezea maneno mengine. Mwitikio wa Zaburi hii unasema hivi: kwa maana fadhili zake ni za milele. Maana yake huruma ya Mungu, rehema za Mungu ni za milele. Anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Halafu watu wote wanaitikia kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa pili, mshukuruni Mungu wa miungu. Watu wanaitikia kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa tatu, mshukuruni Bwana wa mabwana. Wanapokea kwa maana fadhili zake ni za milele. Halafu wanaanza kusema matendo makuu ambayo Mungu aliyafanya. Na hii inapendeza hata nyumbani. Ametulisha, ametutunza mwaka mzima, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ametuepusha na ajali na hatari mbalimbali, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ametusamehe dhambi, ametuokoa, kwa maana mwisho wa mwaka huwa tunasema kila mtu aseme kitu ambacho anakumbuka Bwana amemtendea. Na nakwambia unaweza kuzunguka na kuzunguka kwa watoto na wote walioko pale na hautamaliza, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo tunapomtazama sasa huyu Mungu wa fadhili, huyu Mungu anayetutendea mema pasipo sisi kustahili, ndio tunasema Mungu anamimina hilo tunda lake linaitwa tunda la Roho, na ndani kuna hicho kipengele cha fadhili. Unajua mpendwa, leo nimefikiria kitu tofauti kidogo. Mambo haya yote tunaongea habari ya kusaidia maskini, kusaidia wenye shida, kusaidia wenye matatizo. Kuna watu wengine wanaishi katika eneo ambalo hawaoni hao maskini, hawaoni watu wenye shida, hawaoni watu ambao wamekosa chakula, wanaona watu wanaotupa nguo. Mimi kwa neema ya Mungu nimesafiri sehemu mbalimbali duniani. Unafika mahali unakuta mtu anatupa nguo, analeta gari kubwa, anatupa nguo mpya. Yaani anatupa kwa sababu kipindi cha baridi kimeisha, anaingia kipindi cha joto, anatupa zote. Nimeishi kwenye nchi ambayo unakuta mtu ametupa television kubwa ambayo wewe unaitafuta ununue, anatupa viatu pea sijui ngapi, hajawahi kuona mtu mwenye shida, anavitupa kwenye dustbin vikachomwe. Nimeona watu wanaotupa magari ya thamani yakapondwe pondwe kwa maana hayataki tena. Wapendwa, kuna watu wanaishi mahali ambapo hawaoni hizo shida. Nataka nikwambie, kama Mungu amekupa neema ya kuona mahali penye shida, saidia. Sasa hata kama hujaona mahali penye shida, tafuta jinsi ya kusaidia vitu vingine. Na kitu kilichonijia leo katika moyo wangu, nataka nikiseme hiki kwa mkazo mkubwa sana, ni kufadhili huduma za Injili. Narudia tena, kufadhili huduma za Injili. Niko katika nchi ambayo wanapenda kuchangisha michango mbalimbali kwenye simu. Mimi nina simu, kuna groups inaitwa groups, vikundi sasa hivi na vikundi sijui vinne vitano vinavyochangisha harusi, vinatoka hivi vinaingia hivi, changia changia changia, na watu wanachanga mamilioni ya fedha kwa ajili ya harusi, mamilioni wanachanga milioni 20, milioni 30. Naongea habari ya fedha za Kitanzania hapa, wanachanga mamilioni ya fedha. Lakini wakati huo huo kuna watu ambao wanahangaika, watumishi wa Mungu ambao hawana fedha ya kuweka mafuta kwenye magari yao wakahubiri, hawana nauli, wengine hawana hata chakula nyumbani kwao, hawana nyumba nzuri ya kuweza kuishi, wanaishi kwa shida na dhiki, hawana nguo, wana struggle na maisha. Kuna watoto wa watumishi ambao hawataki utumishi kwa sababu baba yao ameishi kwenye dhiki, mama yao ameishi kwenye dhiki. Wanasema kama utumishi ni huu, hatuutaki. Wanataka kwenda kufanya kazi ambazo zinaonekana zinaleta fedha chap chap. Leo nataka nikupe changamoto. Kwa nini usitumie nafasi yako ya kufadhili huduma za neno la Mungu zilizoko karibu na wewe? Kuna watu ambao wanafanya huduma kama Nezam International Media. Nezam International Media hakuna wafadhili. Mfadhili unatakiwa uwe wewe.
ya kwamba utume fedha zako, na hapa ninaongea kwa ujasiri, utume fedha zako ili tufanye kazi ya Mungu. Unapotuona tunafanya kazi ya Mungu ni kwa sababu fedha zinahitajika. Unaniona kwenye screen leo, nimevaa vizuri, nimependeza. Hizi nguo zinatakiwa zifuliwe, na ili zifuliwe ni fedha. Unapoona mwangaza mzuri kama huu, niko studio, kuna umeme unaowaka, ni fedha. Napoandaa masomo kwa njia yoyote, iwe ni kwenye kompyuta au wapi, ninafunga na kuomba ili nikuletee ujumbe huu, ni fedha. Gari linaloendesha linatumia petroli, halitumii Roho Mtakatifu, ni fedha. Vipindi tunavyorusha kwenye redio na mahali pengine ni fedha. Nimekuwa na vipindi vya redio katika sehemu mbalimbali kwa miaka 25, vinarushwa sehemu mbalimbali. Kila mahali ambapo kuna rushwa vipindi kunahitajika fedha, wapendwa, fedha. Naongea habari ya fedha. Kwa hiyo kama ni nauli, kama ni kuandaa, kama ni kufua nguo, kama ni kuoga, watumishi wanatakiwa fedha. Na sisi ni lazima tuone sababu ya kusaidia vyombo mbalimbali, viwe ni vyombo vya redio, viwe ni vyombo vya television, wawe ni watumishi wa kanisani, mahali popote walipo, fedha. Mara nyingine Tanzania tunasema pesa, kwa hiyo tunahitaji pesa. Bwana asifiwe. Inawezekana unasema mtumishi nikutumie kwa namba gani? Ngoja tu kidogo kwanza, usianze kusema nitatuma. Ngoja tusome kidogo neno kutoka Wafilipi mlango wa 4. Wafilipi mlango wa 4, huu ni ushuhuda wa Paulo. Wafilipi mlango wa 4 anasema hivi, mstari wa 15, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili. Huyu ni Paulo anahubiri, alikuwa mwanasheria, alikuwa msomi, anasema katika mwanzo wa Injili, nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Hao watu walitoa kwa Makedonia, walikuwa watu wenye dhiki, walikuwa masikini, lakini walitoa na zaidi ya kutoa. Wanampelekea Paulo, wanampelekea afanye nini? Mstari wa 16 anasema, kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Wewe ni mara ngapi una support kazi ya Mungu? Huyu ni Paulo anaeleza, alikuwa na timu ya wahubiri, alikuwa na timu ya watu wanaotembea nao. Anasema mliniletea msaada, na mimi mpendwa, nataka uguswe na Mungu kutoa hiyo misaada ili kazi ya injili iwe nyepesi. Hatuna haja ya kuzunguka kuombaomba fedha kwa shida, kwa mateso, wakati tunachangia harusi na send-off na mambo kama mamilioni ya fedha. Alafu tukikwambia hebu changia huduma, wameshaanza kuomba pesa. Hawa kazi yao ni kuombaomba pesa. Sasa unataka tuje namna gani? Tuje kwenye huduma tukiwa tumevaa nguo zilizoraruka? Tuje tumetembea kwa mguu kilomita 20? Au tukae bila kuoga? Au injili iache kuhubiriwa kulipia umeme na petroli na mambo mengine? Hayo magari mazuri kwani sio ya kwetu? Hizo nguo nzuri sio za kwetu? Viatu vizuri sio vya kwetu? Unaonaje wakati mhubiri wako anapotokea nguo zimeraruka, kiatu imekwenda upande, anatembea kama mlemavu, kumbe sio ulemavu, ni soli imekwenda vibaya. Nataka nikwambie, jifunze kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema amen. Kuna baraka ya utoaji. Nasikiliza Paulo anavyoendelea kusema, mstari wa 17, si kwamba ninakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao, mazao yanayozidi kuwa mengi. Manake mkitoa kuna mazao, kuna mazao, kuna kuvuna baraka za mwilini na baraka za rohoni, kuna mazao. Mstari wa 18 anasema, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi. Kwa hiyo hatusaidii wahubiri kwa sababu hawana kitu. Oh, yule mwinjilisti hana kitu, yule mchungaji hana kitu, ngoja tukamchangie, ngoja tukamsaidie. Paulo anasema ninavyo vitu vyote, lakini pamoja na mimi kuwa na vitu vyote bado mnaniletea misaada, si mara moja tena mara nyingi. Hii jambo linakugusa leo. Nataka uguswe na Mungu kwa habari ya kutoa, na sio mara moja tu. Sio kusema kwamba leo amehubiri sana habari ya utoaji, ngoja nimtumie fedha. Sio mara moja, labda utoe kila mwezi, labda utoe kila miezi mitatu, labda utoe kila miezi 6, labda utoe kila mwaka. Si mara moja, toa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mstari wa 18 anasema kwamba lakini navyo vitu vyote na kuzidi pia. Anasema tena nimejaa tele, sina umaskini. Lakini anasema nimepokea kwa mkono wa Epafrodito, jina gumu kidogo, Epafrodito, vitu vyote vilivyotoka kwenu. Kapokea vitu, sio fedha tu, na vitu. Peleka vitu, na viko vitu mbalimbali unaweza kutoa. Leta hivyo vitu katika jina la Yesu. Tunaporudisha shukurani kwa Mungu, tunaona Mungu akileta vitu. Tunahitaji kamera za kuhubiri, tunahitaji simu za kisasa za kurekodi. Mitambo hii unayoiona inakuja kwako, inahitaji simu nzuri za kisasa zenye kamera nzuri. Tunahitaji mitambo ya studio, tunahitaji vitu mbalimbali vya kufanya kazi ya Mungu, na fedha na mali tunahitaji. Anasema vitu vilivyotoka kwenu, anasema harufu ya manukato, sadaka yenye kibali mpendezayo Mungu. Sikiliza mstari wa 19, na nataka nimalize kwa mstari wa 19. Anasema na Mungu wangu atawajalizeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kuna watu wanashikaga kaka mstari tu kakutumiana huko na Mungu wangu. Hapana, hawa watu walitoa, walisapoti huduma, walisapoti watumishi, sio mara moja, mara nyingi. Paulo anasema na kwa sababu hiyo Mungu wangu atawajalizeni, atawajalizeni kila mnachokihitaji. Sio kwa kadri ya utajiri wako, usomi wako, mshahara wako, kwa kadri ya utajiri wa Mungu. Mungu amemimina hizo baraka kwako. Na leo mtumishi, nataka nikuombee hizo baraka zimiminwe kwako, kama utaanza moyo wa kusaidia injili iende mbele, huduma iende mbele, watumishi wafanye kazi ya Mungu kwa uhuru kupitia fedha zako na mali yako katika jina la Yesu. Na kama unakubaliana na hizi baraka kuja kwako kwa kadri ya utajiri wa Mungu, sema amen. Mungu Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kipindi hiki. Asante kwa sababu ya kutufundisha mambo mawili, kutenda wema na fadhili, mambo yanayogusa watu wengine, yanayosaidia watu wengine, yanayohurumia watu wengine, na hayo yote yanajengwa kwa upendo. Wewe Mungu umetufadhili mambo mengi, umetutendea mema mengi. Hebu tusaidie na sisi Bwana, tudhihirishe, tuthibitishe, tuwe na ushahidi ndani yetu kwamba Roho Mtakatifu uko ndani yetu na watu waone wema wetu, matendo mema, matendo ya fadhili katika jina la Yesu. Lakini tumeomba zaidi ya kwamba Mungu wasaidie hawa wapendwa wasikilizaji, wasapoti, wasaidie kazi ya Injili, sio kwa watumishi maskini tu, hata wale matajiri watoe fedha, watoe mali, na watakapofanya hivyo uwabariki kwa kadri ya utajiri wako, ukutane na mahitaji yao kama ulivyosema, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, amen. Pokea baraka za Mungu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akuhurumie, na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Na baraka hii nakutakia katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kama ninavyomalizia kusema kila wakati, huwezi kupata raha mahali pengine popote isipokuwa kwa Yesu Kristo na kwa Yesu Kristo peke yake. Nikuage kwa kukwambia raha pata kwa Yesu. Nirudie tena kukwambia raha pata kwa Yesu. Haleluya, haleluya, amen, amen.